Ni rasmi Anton Mligo ni Msimbazi. Hii taarifa ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba ambaye wamemtambulisha hivi punde. Ni mchezaji wa aina gani? Simba wameona nini kwenye huyu mchezaji? Tunaomba utudavulie sasa.
Yes, Anthony Mligo kwanza before sijamdadavua nabidi niweke clear. Anthony Mligo ni fullback wa kushoto ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha Namungo. Ni mchezaji mzuri kwa sababu mpaka anasajiliwa na Simba manake alikuwa na performance nzuri, si ndio? Kwenye hii nafasi kulikuwa kuna mvutano kidogo kwa sababu Simba Sports Club walimsainisha Miraji Hassan kutoka Coastal Union. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba kocha Fadlu yeye pendekezo lake lilikuwa Mligo na si Miraji. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi sasa Simba waongee na kocha. Lakini kilichokuwa kinawawia ugumu kwa Simba kutaka kumchukua huyu Mligo kuliko Miraji ni ishu moja tu kwamba kulikuwa kuna ishu ya zaidi zaidi, kulikuwa kuna ishu ya nini ile wakala, sitaki kuiongelea sana, lakini yule wakala ambao anamsimamia huyu Simba ni design kama hawamuelewi kabisa. Ya, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa issue. Kwa hiyo kikatokea mkutano hapo, mwisho wa siku akaona wachukue pendekezo la mwalimu. Kwa hiyo alisafiri na timu Misri na utambulisho wake umefanyika kule kule. Ni mchezaji mdogo, ni mchezaji ambaye tunategemea kuona atakuja kuonyesha nini, kwa sababu kwa sasa hivi chochote nitakachokwambia kitabaki kuwa kama tuseme kama maoni tu, lakini nahitaji zaidi kumuona katika timu yenye pressure na katika nafasi ambayo ametoka kuitumikia mchezaji ambaye ameipa hiyo nafasi mafanikio makubwa kwa muda mrefu sana, ambaye ndo Mohamed Hussein. Kwa hiyo naona ni mchezaji ambaye anaenda kukutana na pressure kubwa sana kwenye eneo la beki wa kushoto.
Namna ambavyo tumezungumzia kuhusiana na Mligo, ni wazi mimi na wewe tuzungumze, ni mchezaji ambaye Simba watanufaika na makubwa, japokuwa wamesema tusinene tukamaliza.
Of course ni kijana mdogo, kwa hiyo tumpe muda. Unajua ni mzawa pia. Na kuna namna nimeona kwenye mtandao kwamba unajua kwa sababu Mohamed Hussein inajulikana kwamba anaenda Yanga. Sasa kuna andiko fulani aliliandika Ally Kamwe akisema kwamba kuna wachezaji
wanahangaika kumpata
wachezaji wa ndondo. Sasa kashasajiliwa ilo eneo nini huyu Mligo, Anthony Mligo. Sasa natumai kwamba Anthony Mligo ataichukua hii kauli na kuweza kuonyesha performance yake, kwa sababu kama Ally Kamwe alisema ni mchezaji wa ndondo, maana yake alikuwa anamaanisha mchezaji atakaenda kuziba nafasi ya Mohamed Hussein.
Hussein.
Sasa kitendo tu cha kumuita mchezaji ambaye ameji-establish, anajituma kwa ajili ya kutengeneza future yake na career yake, mchezaji wa ndondo, hizo ni kumvunjia heshima, kwa sababu mpaka kufika level ya Mohamed Hussein hufiki tu, kuna muda mwingi sana wa kujifunza hapo katikati, kwa sababu hata yeye kipindi anatoka Kagera Sugar anakuja Simba Sports Club hakuwa Mohamed Hussein huyu ambaye ameondoka. Umeelewa? Maana kuna vitu vingi alikuja aligain hapo na mpaka akawa experienced enough kuweza kuwa Mohamed Hussein wa sasa hivi. Kwa hiyo hata huyu Mligo naye anakuja akiwa bado mchezaji ambaye ana mengi ya kuja kujifunza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kitendo cha kuwaita sio wachezaji wa ndondo sio na nini, kuwakebehi wachezaji sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini kwamba Mohamed, namaanisha Anthony Mligo atakuja kuiofa Simba kwenye maeneo mengi, lakini sitaki kusema kwamba anakuja kuziba nafasi ya Mohamed Hussein kwa sababu bado kijana. By the way, Simba wanaangalia uwezekano wa kusajili mchezaji wa kimataifa katika hilo eneo. Nimekutajia Ernest Malonga, lakini kuna mchezaji ambaye pia yupo Joseph Ngwemo ambaye alikuwa anafanyia majaribio lakini wamemwacha. Lakini kitendo tu cha kutafuta majaribio, kumfanyia majaribio mchezaji wa kimataifa anaocheza katika eneo hilo, maana yake tayari Simba wanajua kwamba wanahitaji mchezaji wa kimataifa katika eneo hilo. Lakini kulikuwa kuna Khadim Diaw ambao walishindwana naye kwa sababu ya maslahi. Al Hilal walikuwa wanataka pesa nyingi na Simba hawakuwa willing kutoa. Kwa hiyo maana yake pale kuna nafasi kubwa sana ya kuwepo mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo Mligo atakutana na competition ya mchezaji ambaye atasajiliwa wa kimataifa kwenye eneo hilo, na probably kwa asilimia kubwa anaweza akawa Malonga. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna competition. Nini atakachokifanya ni yeye mwenyewe atastand vipi sasa. Kama atajituma enough, ataamini kwamba ana uwezo wa kuchallenge kwenye eneo la pembeni, awe ana uwezo mzuri wa kulinda, Anapofika eneo la juu awe na uwezo mzuri wa kushambulia, kupiga cross, kusaidia timu kwenye attacking play, basi anaweza akamshawishi mwalimu, kwa sababu Fadlu bwana anaamini kwenye performance. Yeye hana mambo ya sio ya nini, kwa sababu wachezaji wote wa Simba msimu uliopita walikuwa nafasi, wakina Mutale, wakina Deborah Fernandez, wote walicheza, lakini baadaye ndo akaja akapata wale pure ambao anaamua kuanza nao mara kwa mara kwenye kikosi.
Ni mchezaji wa tatu kama sikosei wa wazawa, kwa sababu baada ya Morris Abraham ameongezeka Semfuko, huyu ni watatu wa wazawa.
Of course,
Test ya aina gani ya wachezaji wa wazawa watatu ambao nimewasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba?
Of course ni katika kitu ambacho nilikuwa nakizungumza sana kwamba Simba katika kitu ambacho kilikuwa pia kinawaangusha ni kutafuta zile quality za wachezaji wa kizawa za kutosha kwenye timu, kwa sababu hata mara ya mwisho kama unakumbuka Singano, wakati Simba wanachukua ubingwa, wachezaji wa kizawa nao walikuwepo, wale top level, na kuna Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Aishi Manula ndo alikuwa golini, umeelewa? Kulikuwa kuna John Bocco. Kwa hiyo wachezaji wa kizawa ukiupata bora ukamix na wale wa kigeni bora, unapata timu bora sana. Kwa hiyo Simba wanachokifanya sasa hivi wanatengeneza timu ambayo ina mchanganyiko mzuri wa wachezaji wa kimataifa na wa kizawa. Manake ukimtizama mtu kama Semfuko ni of course ni mchezaji mdogo, lakini katika wachezaji ambao wana perform zaidi kwenye eneo la kiungo kwa umri wake kwenye ligi, of course yeye ndo the top, si ndio?
Of course.
Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Morris Abraham, tizama ufundi wake, ni miongoni mwa the best skillful players kwenye ile AFCON ya mwaka 2019 chini ya miaka 17 iliyofanyika Tanzania. Yeye pamoja na Kevin Jones ndo walikuwa the most skilled players. Wana uwezo mkubwa wa kunyumbulika. Ni left footer mzuri, ana creativity nzuri, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza. Ni mchezaji ambaye ameshawahi kuitwa kwenye senior national team ya Tanzania. Kwa hiyo ukicombine hiyo unapata quality fulani ambayo ni bora. Unanielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu nawapongeza Simba kwa kuamua sasa kuja pia na wachezaji wa kizawa ambao wana uwezo mkubwa. Wakicombine na wachezaji wa kigeni unapata timu nzuri. Sio kwamba misimu ya nyuma kipindi Simba wanachukua ubingwa walikuwa sajili za nje hazigomi, zilikuwa zinagoma. Umeelewa? Kwa mfano hata kwenye maeneo ya pembeni kwa Shomi pamoja na Mohamed Hussein wamekuja mafullback kadhaa pale, lakini wameshindwa kuperform, wameondoka zao. Umeelewa? Ukija kwenye eneo la beki wa kati kulikuwa kuna Erasto Nyoni, kuna kipindi fulani kabla ya kuja kuondoka. Aishi Manula, umeelewa? Waliamini kabisa hatuna haja ya kusajili golikipa wa kimataifa kwa sababu Aishi Manula ana perform vizuri. Umeelewa bwana?
Sahihi.